Ile zana ya zamani kuchukua wachezaji ambao wanatoka nje ya nchi, ile zana ile inaanza kufutika taratibu taratibu. Unajua Inaanza kufutika taratibu taratibu.
Zana?
Wachezaji wa ndani wana sungu kuzungumza vipi? Yaani iko hivi, shirikisho, klabu bingwa pamoja na shirikisho, mashindano yale ni mashindano ambayo sasa hivi tunayacheza katika ligi yetu. Mfano, timu ya Pamba ina maforena wanafika hata 7. Timu ya Singida, timu ya Yanga, timu ya Simba, timu ya Azam, haya Namungo. Umeona? Timu karibu zote zina maforena. Kwa hiyo unapokuwa nao wachezaji wa ndani wanapata changamoto kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mnapoenda kwenye klabu bingwa kuna jipya tena unaloliona. Kwa sababu wachezaji wale maforena ambao walikuwa Ivory Coast unaona hapo wanacheza nao. Walikuwa Ghana unaona hapo wanacheza nao. Sasa kitu gani kitakuwa kinasumbua? Kwa hiyo ukipata mtu anapata first 11 kwenye timu ya Pamba, kwenye timu labda Mashujaa, ukija kumleta Simba au Yanga lazima perform. Unaelewa, unanielewa hiyo logic ninayokuambia mimi? Kwa hiyo ile zana ya zamani, zamani kwa shida kwa sababu tulikuwa ni sisi wenyewe tu. Unakuta Simba na Yanga labda na watu wawili au watatu. Umeelewa? Maforena na ukiangalia labda wanaweza kufika 10 tu. Lakini sasa hivi wanafika karibu 200. Kwa hiyo ni kama klabu bingwa na shirikisho mnacheza bila kujua. Kwa hiyo mnapoenda kwenye mechi za kimataifa wale hawana jipya. Mfano kama Kevin leo ataona jipya lolote kwenye mechi za kimataifa? Huwezi. Au Chilambo utamwona na jipya. Au yule jamaa aliyesajiliwa kutoka Mashujaa kwenda Yanga ataona jipya. Sasa kina Pacome kacheza nao, wakina Nzengeli kacheza nao, sio kina nani, mpaka makipa bora Afrika wamecheza nao. Kwa hiyo kumsajili mchezaji wa ndani lazima atakupa kitu tu. Ni tofauti na miaka ile ya nyuma. Mambo yamebadilika sana.
Lakini maswali yanakuja kwamba kwa nini wanamchukua mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi ndani ya Azam, na ukiangalia kwa namba ambayo anakwenda kugombania nao wale pia wamesha improve, wako vizuri zaidi kuliko yeye. Hii mchungaji, wewe huoni kama ni tatizo?
Wala si tatizo. Mfano, wewe umeona Kibabage. Kibabage anatoka Yanga akaonekana amefeli, akapelekwa Singida. Singida kule mwenyewe anataka kumwacha. Lakini mbona Simba walimuona jicho mpaka anaitwa Simba, kila mtu analalamika. Unamchukuaje mchezaji gani? Kila mtu, hata mimi nilishangaa. Lakini umeona alichotuofa. Kwa hiyo hiyo sio issue. Kuna mchezaji hajawahi kucheza kabisa, yuko bench, lakini kwenye mazoezi ni kwamba unamuona ni mchezaji ila hajawahi kupewa nafasi ya kucheza. Umeona? Ama anayecheza naye nafasi yake yule jamaa kiwango kiko juu zaidi. Kwa hiyo hawezi kupata nafasi, lakini mchezaji mzuri. Sio, umeelewa mpaka hapo? Mfano kama leo tuna beki ya Simba ina Hamza sasa hivi. Acha Hamza afu na Nagu. Afu na Rushan. Umeelewa? Alafu kuna nani ujue? Kuna Ture. Umeona hizo namba hizo? Hasa hao wote anayeanza si mzuri tu. Ukikaa benchi utasema ni mbovu huyu mtu. Si kweli. Ndio hicho ambacho kinatokea kwa Chilambo, kwamba Chilambo ni mchezaji mzuri, labda alikuwa hapati nafasi kutokana na ile kwa anacheza alikuwa juu zaidi. Si umeelewa? Na walimu wanatofautiana. Kuna mwalimu mwingine anaweza kumkubali mchezaji fulani, mwingine asimkubali, lakini ni kiwango ni kikubwa, lakini kwa falsafa labda ya muundo wa uchezaji wake au mfumo anaotaka yeye hafiti, lakini sio kwamba ni mchezaji mbovu. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndo aina ya umeona Simba anapokuwa anafanya. Kocha dakika za mwisho kwa hatumii striker. Mfumo kwa anatumia alikuwa viungo wengi. Simba kwa anapata magoli na timu ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo ni aina ya mfumo ambao mwalimu anaamua kutembea nayo ndio inasababisha timu iweze kuperform. Kwa hiyo Simba kuwaleta wale hawajafanya bahati mbaya. Wameleta vijana ambao ni sahihi umri wao. Kwanza wale wakishika kasi hata kusema umuuze, unauza na nzuri sana, unapata faida. Hizi ndo mbinu za kimpira. Unatafuta mchezaji mdogo, unamnunua kwa bei rahisi, anakuja na perform, unamuuza kwa hela kubwa. Ndio hivi na
Kevin Nash na Kagoma wanasema wote wanaendana.
Kwa sababu kuna kipindi Kagoma anaweza kaumia. Kuna kipindi Kagoma anaweza kuwa kadi nyekundu. Yule akaja akarecover, kukawa hamna tofauti. Simba msimu huu wa ligi inachezwa back to back. Umeelewa? Ndio maana wakaruhusu timu 40. Kama waliruhusu wachezaji 40. Wachezaji 40 maana yake ni kwamba akiumia mmoja pasiwe na kisingizio. Wakienda national team pasiwe na kisingizio. Umeelewa? Umetoka klabu bingwa usiseme nimechoka. Klabu bingwa unacheza leo, kesho mechi unacheza. Kwa sababu umeruhusu kuchukua wachezaji wangapi? 30. Kwa hiyo ndio maana Simba wameamua kuchukua wachezaji wengi wa ndani ili ligi ikianza pasiwe na sababu ya kung'ang'ania kusema kwamba huyu kwa nini hayupo. Kumbuka Simba na timu yao. Ile timu ya mwaka jana haijameguka, hakuna leo ondoka. Ndio Simba ile. Hao wanaosajiliwa sasa hivi hapo ni kwamba watakuwa wanachomekewa tu. Huyu kaumia, huyu kafanya nini, anachomekewa na maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa, lakini na pia upande wa Young Africans nao wameweza kusajili wachezaji wawili ambapo wameweza mmoja wamemtoa kule Mashujaa, mwingine wamemtoa Mashujaa hapo hapo. Wachezaji hao wanasema Ni vijana sana, kwamba huenda kule wakaanza kusubiria sana kupata namba kutokana na hawana uzoefu wa nini wa hizi ligi ya Tanzania, kwamba bado hawajakutana na michezo mingi mingi. Kwa kweli, kwa namna ulivyotazama kama yule Chuga sio nani, kwa kweli unaona ni wazuri kwa upande wa Young Africans au wamepotea?
Ndio wale nilikuwa nakueleza. Sio kwamba ni wabovu wetu watu wale wadogo, wale ni wachezaji wakubwa. Ukishacheza ligi ya ligi kuu ya Tanzania unacheza ligi kubwa. Hii ni ligi kwa namba 5 kwa ubora barani Afrika. Umeona? Na timu ambazo zinatoa timu 4 kwenye mashindano haya. Sasa utasemaje mchezaji mdogo? Mchezaji atoke Mashujaa utasema mdogo. Wakati Yanga anaenda kule na Henya, Simba anaenda kule na Henya. Utasema ni mchezaji mdogo? Hapana. Mchezaji ambaye alicheza ligi kuu hakuna mchezaji mdogo. Ligi kwanza wenyewe wachezaji waulize. Hata wa kigeni kwamba ligi ni ngumu. Kwa hiyo usimwambie eti yule ni mdogo. Wewe unaona kipanga atakavyopangwa atakavyo perform. Wataperform sana kwa sababu wamecheza ligi muda mrefu, ligi ina mechi nyingi wamecheza, timu kubwa wamekutana nazo, wachezaji waliokuwa Simba na Yanga wengine wako mle, wachezaji wengine wa Simba na Yanga labda walikuwa Pamba wamekutana na Mashujaa, wachezaji wengine wa Simba na Yanga ambao Coast wamekutana na Mashujaa. Wewe utasemeje kwamba ni wachezaji wadogo? Hapana. Wachezaji wakubwa, ila tu itatokana na aina ya mwalimu, falsafa yake. Falsafa ya mwalimu ndio itakao wabeba. Kuna watu wanashindwa kuelewa. Unamchukua mtu kutoka Rivers United ya Nigeria, au unamchukua mchezaji kutoka nani Cotton ya Cameroon. Umeelewa? Hasa yule mchezaji ukimwangalia mchezaji aliyetoka Mashujaa, ungana mchezaji aliyetoka Pamba, wa Pamba ana power zaidi kuliko yule. Unaelewa mpaka hivyo? Kinacho pale Bata kwa sababu katokea Kameruni. Ile jina. Umeona? Sasa nikupe picha nyingine. Mwangalie mtu kama Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu akukanyaga Simba na Yanga moja kwa moja Wydad. Alafu enda Wydad, si ndio watu Simba wakasema, "He, kumbe kuna Yanga, kumbe kuna mchezaji mkubwa yuko kule." Je, alipokuja Simba amekiwasha kijakiwasha? Na safari kabaki kabla hajabaki. Kabaki ndani ya Simba. Maana yake nini? Sisi tuna tabia moja, mchezaji akitokea kule anaonekana ni bora. Simeelewa? Ndio maana jamaa mmoja siku nilikuwa naongea naye akasema, kulikuwa na uwezekano tungechukua wachezaji kama wanne hivi. Wewe unaongea na Wydad tu. Namba Wydad. Hawa wachezaji wachukue kana. Simeelewa? Wao wachukue tuende kule. Alafu ndani ya dakika 10 za mwisho mchomeke aingie tu hapo. Yaani mkataba wetu mimi na wewe aingie dakika 10 au dakika 5 za mwisho tu. Waingia vijana. Wangevuna hela sana kutoka huko. Bado hujaelewa. Wangevuna hela sana kutoka. Hiyo ni mbinu ya kivita hiyo. Simba na Yanga wangegombania sana wachezaji. Unaenda Pamba. Unaenda namba Pamba, unaenda Coast. Umeelewa? Unaenda Mtibwa Sugar. Unachukua wachezaji 6. Yaani Wydad au National chukua wachezaji 6 kutoka kule. Alafu waende kule Egypt. Wale wacheza dakika 5 tu za mwisho. Wale wangepata biashara kuja kuuza huku. Simeelewa? Kwa sababu sisi tuna imani ya kuchukua wachezaji ambao watasema kama National kawaona wale, mimi kulikuwa na shida gani simchukue. Kwa mwalimu hakumchukua Simba kwa sababu ni mzuri hivyo, kwa sababu alitokea Wydad. Simeelewa mpaka hapo? Ndio hiyo picha nakwambia kuna wachezaji wazao wana uwezo mkubwa ila hawapewi nafasi, wanapewa nafasi wachezaji kutoka nje. Hata kwenye kuumia. Kaumia Nangu. Kaumia Hamza. Kaumia Kibwana. Kaumia yule bodaboda yule Mzinze. Usiona? Wote wale wameumia. Je, unaona kuna watu wanaenda kuangalia? Na hawakuumia kitoto, wamekaa msimu mzima. Lakini hakuna mtu aliyefunga safari kusema jamani tunaenda kuwaona wale walioumia. Je, Pacome?
Kwani waangalie kwani mchungaji?
Wewe sema tu kwa Pacome ni kweli. Mshike mshike wake.
Nenda kuangalia watu wote wakubwa nchini.
Alafu yule sio mbongo. Au ni foreigner tunaenda kumwangalia wakati yule akipona anarudi kwao tu. Umuoni tena. Tena akiondoka hapa anaondoka na hela zake zote. Kama alikuwa na vita anauza, alikuwa na nini anauza, huyo anarudi kwao. Hakuachi chochote. Si umeelewa mpaka hivyo? Kwa hiyo nimejaribu kuwarudisha watu nyuma afu kuwarejesha, kuwapeleka, kuwarejesha, wajue umuhimu wa wachezaji wetu wa ndani. Yeah.
Mchungaji, ili sakata la huyu mchezaji wa aliyekuwa mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns tulisikia nyuma hapo anasema Simba wamempoint na watakao wamchukue.
Lakini mara tunasikia upepo umebadilika, unasema Yanga wamemhitaji Peter Shalulile. Kwako mchungaji, unazungumzaje hili linaloendelea sasa hivi mtandaoni?
Inawezekana. Sababu Yanga zote wanamfuata Simba. Anakoenda.
Kwamba anawazidi nguvu.
Sio Yanga. Simba hata wakina Pacome, wao wakina nani huyu Aziz Ki, wote wakina Mayele, wote walikuwa wanakuja Simba. Simba tu walikuwa tayari kuwachukua. First level lazima anzie Simba and then waje Yanga. Kwa hiyo Yanga akishaona sikia mmemsema sana. Ndio maana Yanga anaongezwa Chaka. Kaongezwa Chaka mwaka jana kwa yule nani? Conte. Wakamwimba.
Mwenyewe mlimtaka Kante.
Wataka akaenda akaingia Mkenge akamleta akaja akashindwa kuperform karudi kwao. Umeona? Kwa hata hili Simba nao wanamuingiza Yanga mkenge sana. Waweza wakaenda naye, wakaenda naye, wakaenda naye. Wanaangalia upepo Yanga. Wakaingia afu akamchukua mtu sio. Umeona? Kwa hiyo ni mbinu na wanajaribu kucheza nazo.
Kwa takwimu zake kama akienda Yanga hawezi kuwasaidia.
Sio kuwasaidia. Yule jamani ni striker. Mtu kama Jamaa Mamelodi rafiki yangu kwa kiwango kikubwa yule, ukimleta hapa lazima perform. Yaani awe Simba au Yanga lazima perform. Hiyo yani hiyo ikataliki, lazima akubali. Yaani lazima afanye vizuri. Kwa sababu gani? Umeona Rushan? Rushan Mamelodi alijua ameisha yule. Leo anamtamani tena yule. Tumeona? Alafu bado hajamuona klabu bingwa. Mnaenda naye pale Johannesburg pale. Anaokoa mipira mpaka kwenye nyavu, utashingia au tunamrudisha tena. Yaani mpira uko hivi, sehemu fulani unaweza usikubalike ukaenda sehemu fulani uka perform. Ila mimi Shalulile na imani kama atakuja kati ya timu mbili nzuri sana.
Sawa mchungaji. Kwa ratiba ilivyopangwa mchungaji, kwako wewe umepata wasiwasi yoyote labda pengine?
Kwa sababu usipocheza Mwanza utaenda Mwanza tu. Yaani unachelewa tu. Ni sawa sana na kifo. Ukiumwa afu ukapona, ukiumwa afu ukanywa dawa ukapona, unairisha tu kifo, lakini kifo utakufa tu.
Unaanzia Kagera.
Kama ukufa kwa uzee utakufa kwa ugonjwa. Kama ukufa kwa ugonjwa utakufa kwa ajali. Yaani kifo iko pale pale. Unakunywa dawa wewe unairisha tu kwamba kufa leo lakini utakufa wakati ukwenda Mwanza leo lakini Mwanza utaenda. Sasa hii inakusaidia nini? Umewahi ukowahi, sio simu, sio issue, sio issue.
Wanasema eti mmetengenezewa mazingira ya nyie kupata ubingwa.
Ni siasa za mpira hizo, ni siasa za mpira. Mpira kama uko unaujua, hata ukipelekwa Mwanza ukaambiwa mechi zote malizia kule, unachezea huko zote na unakuwa bingwa. Si una uwezo bwana. Uwezo upina, yani uwezo ukaukwepesha. Uwezo ni uwezo tu, hata ufanye vipi. Ndio inavyokuwa.
Kinachozungumzwa kwamba Anicet Oura na Libasegeye kwamba huenda wakatimka ndani ya Simba. Hii mchungaji kimekaaje?
Ah, wao wapo.
Wapo.
Wewe Simba hawezi kuona. Wewe kwanza Simba atakubali? Hawezi. Kwanza washabiki utawaambia nini? Hawezi. Sio kama umeuza timu. Wewe unaondoa wale wawili. Watu hawezi kuelewa. Wewe hawezi kufanya jambo hilo. Hawezi.
Hiyo nikushukuru sana.
Asante sana.